Naitwa Kenani Laban Kihongosi, ni mkuu wa wilaya ya Arusha. Leo hii nimewaita ndugu zangu waandishi wa habari kuwapa taarifa na kujulisha umma wananchi wa Arusha kwamba tumeandaa bonanza kubwa, bonanza la kihistoria ambalo linakwenda kwa jina la Arusha Super Cup and Bonanza, na bonanza hilo linajumuisha michezo mbalimbali zaidi ya michezo 24 na kila mchezo utakuwa una zawadi. Lakini katika bonanza hilo pia tutakuwa na mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga, mashabiki ambao watacheza na wenyewe watapata zawadi. Lakini tutakuwa na mpira wa miguu, tutakuwa na netball, tutakuwa na basket, tutakuwa na karate, tutakuwa na taekwondo, tutakuwa na michezo ya pikipiki, kula chakula, baiskeli. Michezo ni mingi, siwezi kuimaliza yote nikiitaja. Lakini lengo la bonanza hili kwanza ni kukuza vipaji na michezo ndani ya jiji la Arusha, lakini kuileta Arusha pamoja hasa katika sekta ya michezo. Kama tunavyofahamu, Arusha ni Geneva of Africa. Ili iwe Geneva kweli kweli, lazima tuhakikishe michezo inakuwa ni sehemu ya maisha ya wananchi wa Arusha. Lakini katika hii michezo ambayo itachezwa ilishaanza toka tarehe 8 mwezi uliopita na kilele chake ni tarehe 27, ambapo kilele tutafanya katika uwanja wa Stadium Sheikh Amri Abeid kuanzia saa 12 asubuhi. Na katika bonanza hilo siku ya Jumamosi kwanza saa 12 tutakuwa na mazoezi ya pamoja. Tutakuwa na jogging ambayo itaanzia hapa ofisini kwangu, ofisi ya mkuu wa wilaya ya Arusha. Tutakimbia kuelekea uwanja wa mpira wa Sheikh Amri Abeid ambapo tutakwenda kufanya mazoezi ya viungo pamoja na wananchi wa Arusha. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwanza kuwaalika kwa dhati kabisa wananchi wote wa jiji la Arusha, taasisi za serikali, watu binafsi, tujumuike kwa pamoja tukafanye mazoezi. Kama tunavyofahamu, mazoezi ni afya, mazoezi ni tiba, lakini mazoezi yanaimarisha mahusiano. Sote tukiwa pamoja, maana yake tunakwenda kuimarisha mahusiano yetu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, na ikumbukwe mazoezi haya au bonanza hili ni bure na hakuna kiingilio. Lakini nitoe ufafanuzi kidogo. Katika mechi ambazo zimechezwa, ligi ambayo ilikuwa inaendelea, kilele chake itakuwa ni hiyo tarehe 27 ambapo mshindi wa kwanza atachukua zawadi ya ng'ombe. Lakini pia mechi ya mashabiki watani wa jadi Simba na Yanga watachukua ng'ombe. Lakini michezo 24 yote iliyobaki, kila mchezo utachukua zawadi ya mbuzi, kila mchezo mmoja. Lakini tutakuwa na medani, tutakuwa na vyeti na hati za pongezi. Lakini katika bonanza hilo pia wale vijana na wananchi ambao walijitolea katika ujenzi wa madarasa tutakwenda kuwapa hati za pongezi, kutambua mchango wao wa kujitolea nguvu kazi kuhakikisha wanaleta maendeleo ndani ya jiji la Arusha, kwa sababu kila mmoja anapofanya jambo lazima tumpe pongezi zake. Lakini katika bonanza hili tutakuwa na mgeni rasmi, na mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, ambaye tutakuwa naye siku hiyo kuhakikisha bonanza letu linakwenda vizuri. Lakini sambamba na hilo, tumealika baadhi ya taasisi na baadhi ya kampuni ambazo tutashirikiana nazo katika bonanza. Na katika kampuni za vinywaji, kwanza wamekubali kuuza vinywaji vyao kwa gharama nafuu. Jambo moja, sisi na idara za serikali jiji la Arusha tunashirikiana vizuri. Ndio maana unaona kuna afisa michezo wa jiji yuko hapa, yupo Bwana Maneno, yuko Bwana Malima, wale ni watu wa serikali ambao tunashirikiana pamoja. Lakini mimi kuwepo au kuto kuwepo haimaanishi hivi vitu vitakufa, kwa sababu tumeshaweka misingi mizuri kabisa. Tulianza na Jogging Club, Arusha Jogging Club, nafikiri ambao mnaifahamu, na ina mwenyekiti wake ambaye anaitwa Hans. Kwa hata kama DC hayupo, uongozi upo wa Jogging Club ambao una uongozi wa zaidi ya watu 13. Lakini kupitia ile jogging ikazalisha kitu kipya. Tumezalisha kitu kinaitwa Wazalendo Saccos, ambao ni zao la jogging, ambao hiyo Wazalendo Saccos itakuwa inawasaidia vijana kukopeshana wao kwa wao na wanahisa zao wanacheza. Kwa mimi ni kama tu mratibu au muasisi, lakini kuna uongozi wao upo unajitegemea. Lakini kupitia hiyo jogging hiyo hiyo pia kuna mambo mengine tunayaanzisha ambayo bado hatujaweka wazi, lakini mtayafahamu. Lengo kwamba hata kama kiongozi hayupo, watu wengine wana uwezo wa kuendeleza, kwa sababu yatakuwa na misingi mizuri, yatakuwa na mizizi mizuri ambayo itasaidia kuwa sustainable kwa muda mrefu. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba DC kuwepo au kuto kuwepo, vitu vitaendelea. Kwa mimi nashirikiana na viongozi wote wa serikali, sifanyi peke yangu, niko na wenzangu, na ndio maana vitu vinaenda kama ambavyo mnaona. Ila ningekuwa peke yangu nisingeweza. Sema nikitoa idea inaungwa mkono, basi tunafanya kwa pamoja.
Kwanza nachukua fursa hii sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea mkuu wa wilaya Mheshimiwa Kenani Kihongosi kuwa mkuu wetu wa wilaya na kuyabusti yale mambo ambayo yalikuwepo na ameanzisha mengine mapya. Kwa hiyo tunapenda sana kumshukuru Mungu kwa hilo.
Pili, nawashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa kufanya naye kazi kwa kila kipengele anachokifanya kwa maendeleo ya jiji letu la Arusha. Hili bonanza anayoendesha ni pamoja na vipengele vingi nyuma alivyofanya. Kwa hiyo amekuwa ni karibu na wananchi kupitia michezo, maendeleo. Kwa hiyo ndio hilo sisi kama kwanza, mimi kama afisa mchezo wa jiji na yeye kama yeye ndio mtawala, na kwa mujibu wa sheria yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya michezo ya wilaya, lakini anamkaimisha DAS, na yeye ndio muhimili wa michezo yote. Ndio maana ameitaja michezo 24 na ameitaja bila kusita, iko ndani ya kanuni ya Baraza la Michezo ya Taifa.
Maneno tupitishe kidogo kwenye mazingira ya tunaelekea fainali ya michezo ya bonanza hili. Maandalizi yakoje? Zawadi je zipo au kwamba tunaziongea tu kuna ng'ombe afu mwisho wa siku na nikalila nyingi? Pitishe humo kidogo.
Miongoni mwa vitu ambavyo waandishi wa habari mnataka mthibitishe ni kwamba zawadi zote zipo, na kama mnavyojua viongozi vijana ni viongozi ambao hawana masiara kwenye mambo wanayoyafanya. Kwa hiyo zawadi zote zipo, ng'ombe zipo, mbuzi zipo, na ndio maana hapo nyuma unaona ni kamati nzima, kamati madhubuti. Na mimi ninavyokuja kwenye kamati ya DC najifunza vitu vingi sana. Hawa watu mnaona huko nyuma ndio wanafaa kuwa viongozi wetu wa chama cha soka, kwa sababu Arusha kwanza hatuna viongozi, hatuna chama cha soka kilichosajiliwa. Na ndio maana muona Mheshimiwa DC anavyokuwa anakazana mambo, anachagua watu ambao wanaweza kwenda kugombea kwa tuongeza soka ndani ya jiji letu Arusha, tukapata timu bora.
Kwa majina naitwa Tito Maulilio Chorobi, ni mmoja wa kamati ndogo ambayo inaandaa ili bonanza letu. Siku hiyo mimi natamani hata mmoja asibaki nyumbani kwa sababu ni siku moja ambayo ina raha sana. Tuna michezo yote, na kwa ufafanuzi tu kwamba michezo mingine ni kushindana kula. Sidhani kama kuna mtu anaweza akashindwa. Na ukishinda kula unapewa mbuzi. Ukikimbiza kuku, ukishinda kuku, yule kuku unaondoka naye, lakini pia unapewa mbuzi. Kwa mimi natamani mtu awaye yote aje. Na pale kutakuwa kuna michezo ya aina nyingi nyingi. Yaani kama ni mtu mzima unashindana na watu wazima wenzako wale wazee, kama ni mnene, kama ni mwembamba una saizi yako. Hoja ya msingi siku hiyo ni siku ya kuja kuchukua zawadi, siku ya kuja kufurahi. Ndio maana unaweza ukaona tumeweka vitu vingi vya kawaida sana kuhakikisha watu wanapata zawadi. Na kuna lede wakina dada zipo, ukishinda kucheza lede unapata mbuzi. Yaani kwa kifupi ni siku ya mbuzi na ng'ombe, watu waje. Mimi niwaombeni sana wananchi wa Arusha, maandalizi yamekamilika 100%. Tusingekuwa tumeweka tarehe 27, tulitamani hata iwe kesho kwa sababu kila kitu kipo. Na ndio maana leo tumeita hata wanahabari tuje tuseme nanyi, tuwaambie maandalizi yamekamilika, waliobaki ni watu kufika. Kwa hiyo tuwaombe sana watu waje wafike. Lakini pia kuna mashindano ya muziki kama alivyosema, kuna zawadi ambayo utarekodiwa video pamoja na audio. Hata wasanii wenyewe mpaka saa hizi bado hawajaja. Kwa hiyo tunawaalika waje washindane, ukafanywe kazi upate wanaita chupa kwenye muziki kule. Kile kichupa kinakamilika kwa gharama zetu kama kamati. Kipaji chako njoo kionyeshe siku hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alivyosema ni siku ya kuvumbua vipaji, anamaanisha mpaka sasa hawajajiandikisha. Njoo jiandikishe, uje ushinde. Ukishashinda tunakurekodia, unaendelea na maisha yako. Asanteni sana wananchi wa Arusha, karibuni kwenye Bonanza. Bonanza siku hiyo litakuwa la historia.
Yeah, bwana naitwa DJ Davizo, Selector Davizo, mwanamuziki kutoka Arusha. Niko kwenye kamati ya Bonanza. Bwana, kwanza kwa wasanii wote wa Arusha, fikeni pale mapema. Kutakuwa kama mkuu alivyosema, ameshaelezea kila kitu, au sio? Kitu cha kuwakumbusha ni kwamba watu watokee, ni siku ya burudani, ni siku ya kuenjoy, siku ya kukutana, kufahamiana, wana michezo wote, au sio? Nakaribishwa wadogo, wakubwa. Yeah, ni siku ya burudani, ni siku ya bonanza ambayo pia ni tamasha ambalo alitokei mikoa yote, yani alifanyiki ni Arusha, sisi ndio wa kwanza kufanya hichi kitu. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ni kitu kinahamasisha vijana, ni kitu cha ni michezo, au sio? Kwa hiyo watokee watu wote tuburudike. Asanteni.
Kamati ya maandalizi ya Bonanza tumekaa karibu mwezi mzima tukiandaa mashindano haya. Mashindano ni makubwa, jambo letu ni kubwa. Kina mama waje, wadada waje, tuna michezo ya rede, tuna netball. Kuna timu ambazo zimeshiriki katika mashindano ya netball na siku hiyo itakuwa ni fainali. Kuna volleyball, kuna mashindano mbalimbali. Kwa hiyo wamama wa mkoa wa Arusha na viunga vyake tunawakaribisha wote.
Kuna michezo mingine itaendelea kama hiyo ya taekwondo. Kuna kula ambao wenzetu washasema, kuna kukimbiza kuku, lakini pia tumealika taasisi mbalimbali. Kuna jogging club, tuna taasisi ambazo tumeshatuma barua mbalimbali za serikali na za fedha. Tunawaomba asubuhi wawahi kuja jogging. Jogging itaanzia hapa kwa mkuu wa wilaya kama ambavyo mkuu wa wilaya alishasema. Kwa hiyo taasisi zote waje, tunaanzia mazoezi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.